Wangu, leo umependeza kweli kweli, na utuli uliotia umeamsha hisia zangu. Tamani twende chumbani ukanipe haki yangu. Mbona upo kimya mke wangu? Ina maana hujui kama tendo la ndoa ni haki yangu kunipa?
Wewe huna haki ya kushiriki tendo la ndoa na mimi.
Kwa nini wakati wewe ni mke wangu?
Mimi sio mkeo. Nimegundua janja yako. Umevaa kanzu unaofanana na mume wangu, uje unidanganye hapa eti tushiriki tendo la ndoa. Hivi huoni aibu kwa unachotaka ukifanya? Hivi nikimwambia kakako itakuwaje?
Kwa nini mimi najali? Kwanza ukimwambia kaka utaonekana ni muongo. Unataka kutugombanisha tu. Ila kwa vile umenigundua, wacha niwe mkweli. Shemeji umeumbika. Kaka angechelewa kidogo tu kukuoa, basi ningekuoa mimi. Lakini kwa sababu kaka hayupo na ndani tupo wawili tu, unaonaje basi kama tukamaliza haja zetu kabisa?
Hivi kwanza toka ndani ya nyumba yangu kabla sijapiga kelele kueleza majirani kama unataka kunibaka.
Kwa kuwa leo nimekukosa, ipo siku nitakupata.
Hata kama mnafanana, lakini huwezi kutumia mbinu kwa kujifanya wewe ni Hasani. Na ujua fika tofauti ya wewe na Hasani. Toka ndani mwangu. Toka! Mume wangu, unakwenda wapi sasa?
Nenda nyumbani kwake nikamfundisha adabu. Nimechoshwa na vituko vyake.
Embu kaa kwanza mume wangu. Wazazi wake waliomzaa wameshindwa kumfundisha adabu, wewe utamweza? Embu kaa. Unaweza ukaenda kwake akakupiga na akakuumiza.
Hawezi kuniumiza mimi.
Acha kujidanganya mume wangu. Mwenzako yule amezoea majanga ya kusumbuliwa na watu wanaomtapeli. Jaribu kufanya kama hujasikia chochote kuhusu mdogo wako. Ila kuna jambo likija kutokea linaweza kuwa na hatari.
Jambo gani hilo?
Nimekuletea juisi na mkate. Nipe bahasha.
Nipe mkate.
Nipe bahasha. Nipe bahasha.
Sikupe bahasha yangu. Kwanza toka nyumbani kwangu. Ah, unijui eh. Toka nyumbani kwangu. Ah, nimekwambia toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Nilichotaka kusema ni kwamba ikitokea Maua akaelewana na mumewe, kuna uwezekano mkubwa wa shemeji yangu Hoseni kufanya mambo mengi ya ajabu yatakao kusababishia mateso makubwa kwako.
Kama mambo gani?
Kama ataelewana na mkewe, atafanya utapeli wa kutisha na hakuna wa kumkataza wala wa kumshauri chochote.
Unachokisema ni kweli. Lazima niwe makini sana, bila hivyo naweza nikaumizwa kutokana na matendo yake.
Kuwa makini haitoshi. Unachotakiwa kwa sasa ni kuwapeleka wale wanaokutuhumu nyumbani kwake. Usipowapeleka nyumbani kwake, utajikuta unapata madhila kila kukicha.
Nikiwapeleka nyumbani kwake, wazazi wangu wataniona mimi kaka wa ajabu anayemuingiza mdogo wake katika matatizo badala ya kumsaidia.
Kama unaogopa lawama kwa wazazi wako, haina haja ya kulalamika. Unatakiwa uvumilie kwa kila kitakachokutokea.
Halo, uko wapi?
Nipo kwenye gofu hapa.
Njoo huku kwenye mtaro huku kwenye maji huku bondeni.
Sawa, kuna tatizo kwani?
Si nikwambia na mpango wa kupata milioni 1?
Ndiyo, nakumbuka.
Nilimdanganya mteja wangu, nikamwambia ampatie kichaa tukimkuta kwenye gofu. Nikitegemea nitawahi kwenye gofu ili nichukue milioni 1.
Hatuwezi kumwachia milioni 1 kichaa asiyejua umuhimu wowote wa pesa.
Sasa utachukuaje? Mimi kila kijitahidi kumnyang'anya anarusha mawe. Amenyanyuka anataka kuondoka.
Uko wapi? Ah, nishakuona.